Milele na milele. Sauti yangu najua iweke vizuri kwa ajili ya nafikiri, kwa sababu haya ambayo yanatendeka hapa yatakuwa ulimwenguni mote au dunia nzima, kwa tutakapo kutuona watatuona. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amina ya kutosha. Kwa hivyo kama nilivyosema, tumefungua akaunti yetu ya YouTube inayopatikana kwa jina la Mtume na Nabii Fadhili Pius P. Ngoha. P. Ngoha, ukigugo pale utaona ibada hizi na utaona na mambo yote yanayoendelea hapa, yote na mafundisho na kila kitu. Kwa hiyo tuwakaribishe watu wote ambao wanapenda kutufuatilia na kufuatilia ibada zetu na mafundisho yetu ambayo yamekuwa yakiwaongezea watu maarifa na hatimaye wamekuwa wakifanikiwa. Kwa hiyo ukitutaka uta Google, utafanya hivyo, mwisho wake utatupata. Mungu akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wale wote wenye smartphone ushetani wake. Sasa hapo wewe ukae tayari kwa kufunguliwa macho na akili yako, alafu kisha utajua sasa, je, hapo ulipo haujarogwa? Au je, hii hicho kinachoendelea sio wachawi? Na hata mchawi angekuwepo hapa, mimi namshughulikia na mka barabara na kutandika vizuri na kugawa vipande vipande. Biblia Takatifu inasema hivi,
Wagalatia 2:9 nasema,
Wagalatia 2:9,
tena walipokwisha kuijua ile neema niliyopewa,
tena walipokwisha kuijua ile neema niliyopewa,
Yakobo na Kefa na Yohana,
Yakobo na Kefa na Yohana,
wenye sifa kuwa ni nguzo,
wenye sifa kuwa ni nguzo,
walinipa mimi na Barnaba mkono wa kuume wa shirika,
walinipa mimi na Barnaba wa mkono wa ushirika,
ili sisi tuende kwa mataifa,
ili sisi twende wapi?
Kwa mataifa,
Ili sisi twende wapi? Kwa mataifa. Yaani hawa waende kuwahubiria watu ambao hawajawahi kusikia injili kabisa, kusikia kitu kinachoitwa kuna Yesu, kuna Mungu anayeweza kuokoa watu waitwao wapagani kabisa. Ushukuru wewe unakuja kanisani, hata mimi napata tumaini kwamba hata kama mambo yako hayajakaa sawa, imani unaendelea kuja, yani neema itakusukia tu, yani utapona tu au utafunguliwa tu. Sana yule ambaye bado kabisa.
Na wao waende kwa watu wa tohara.
Na wao waende kwa watu wa tohara. Watu wa tohara ni watu waliotahiriwa, yani kwa leo watu waliookoka. Yani hapo kuna injili ya kuwahubiria watu ambao wanaitwa hawa wameokoka. Yani kuna aina ya mahubiri yao hawa wanaoitwa wameokoka, angalau wanauelewa, wana uwezo wa kupokea au wana uwezo wa kufunguliwa kwa uwepesi, lakini ni tofauti na wale ambao hawajawahi kabisa na hawajui. Kwa hiyo nasema Paulo na Barnaba wao walichaguliwa kulingana na uwezo walio nao wa kwenda kuwahubiria watu waitwao mataifa. Lakini hawa wengine hao walichaguliwa kuwa wao waende kuwahubiria watu walio tayari tahiriwa. Hawa waliotahiriwa wanaitwa warokole. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amina. Sema amen. Sasa kama ni story au ni picha inaanzia hapo kwamba umkamate Barnaba na Paulo. Barnaba na Paulo wanahitajika kuwa waongozane. I say, acha kulala. Umeanza kulogwa hapa hapa tena. Nasema Barnaba na Paulo wanahitajika kuambatana, kwa lugha nyingine waongozane pamoja. Hawa ni wawili. Yaani kazi ya Paulo ili kamilike inakamilishwa na Barnaba. Kazi ya Barnaba inakamilishwa na Paulo.
Kulingana na namna ambavyo Paulo alivyo na Barnaba alivyo. Kwa hawa wanatakiwa watembee pamoja, na ndiko mafanikio yao yatakapotokea. Mpaka hapo nishaenda kwenye ndoa, mpaka hapo nishaenda kwenye biashara, mpaka hapo nishaenda na huyo unayezunguka zunguka naye, mpaka hapo nishaenda pamoja na kwa huyo rafiki yako, mpaka hapo nishaenda mpaka pale ambapo wale ambao umeambatana nao ni Mungu aliyekukusudia kwamba uende pamoja na huyo mwanamke na hiyo ndoa, au na huyo kaka au na huyo dada. Ikiwa ni Mungu amekukusudia kuwa uambatane, mwende pamoja, awe rafiki yako au mfanye biashara pamoja, utafanikiwa. Utafanikiwa. Ngoja nichambue kwa lugha hii, nichambue kwa lugha hii. Iko hivi. Kama kuna mume ni Mungu alikupatia, alafu wewe dada, kwa sababu ya ujanja ujanja wako ukajifanya wewe ni mzuri, au kwa sababu wewe ukajifanya kwamba ni muongeaji sana, sijui una namna nyingi sana, ukaamua kwa hila yako kuachana nayo, unalaana. Hatutasikia historia yako tena. Utajua ya kupasayo kufanya katikati ya hatari, katikati ya wachawi. Na ndio maana mimi nakuuliza swali moja tu, swali moja tu. Hivi Mwamposa vile anavyofuatwa na watu atakosa wachawi? Gwajima anavyofuatwa na watu wengi atakosa wachawi? Kila aliye na grupu la watu wengi atakosa wachawi? Atakosa wachawi kweli? Atakosa wachawi? Atakosa wachawi? Watakosekana wachawi? Sawa. Sasa kinachomsaidia ni nini? Ni nguvu za Mungu na Mungu aliyembeba. Yaani sitaki nimuone mtu eti anamuogopa mchawi. Hujaokoka baba. Yaani ukiwa uko hapa mpaka leo unaogopa mchawi. Ngoja nikuonyesha watumishi wa Mungu.
Myahudi jina lake Bar-Yesu.
Huyu mchawi kwanza ni mlokole, sifa ya kwanza. Nilisikia hapa kuna mtu, hey, kama kuna na wachawi wanakuwepo kanisani, si nirudi mlo vya wakakulime. Nenda wakakuongezea dozi zaidi. Wewe ulikuja hapa sikuwa mgonjwa wewe. Sikuwa na shida, walikulima huko, unakuja huko nako umewakuta au unataka ukimbie? Wewe bado mzembe. Wanaenda wakakukule. Unaongea maharage gani wewe? Unaongea ujinga. Unataka kurudi nyuma. Eti kwa sababu umemwona mchawi aliyekuonyesha nani? Kama ni mapepo umerogwa wewe. Mimi nakufundisha lazima uelewe hivi vitu. Hey, unajua nilikimbia kule wachawi na huku kumbe wamo. Wewe una matatizo. Utakimbia kimbia mpaka lini? Biblia inasema wanaostahili kukimbia ni watu ambao hawana haki, waovu. Biblia inasema waovu hukimbia kimbia pasina kufukuzwa na yeyote. Unakimbia kimbia unaenda wapi? Ngoja mimi niende na wewe pole pole dogo. Nimekwambia usiangalie ukubwa wa mchawi, usiangalie ukubwa wa twiga. Mbona twiga anakimbia porini ovyo ovyo? Simba unamwona ni mrefu. Simba unamwona ni mrefu. Simba unamwona ni mkubwa. Lakini vipi akiunguruma pamoja na udogo wake, matembo yanachanganyikiwa. Usiangalie umri au mwili ulio nao. Angalia ile tani ulionayo rohoni, kile ulizonazo ndani. Na mimi saa zote nataka kukujaza wewe Roho Mtakatifu kwa kufunga, kwa kuomba. Na funga yetu ni njema. Ukinisikia mimi nasema tunafunga kavu, ujue tunafunga wote. Ili ni kuangalia unakata roho au la. Sio kama unanielewa? Hii ya siku 21 mifungo kina Danieli. Danieli walijinyima kula, wakala mtama, hawakula vitu vizuri. Kuna mifungo ya aina mbalimbali. Kuna mifungo ya kutokula vizuri, unakula vibaya vibaya ndio mfungo.
Pale juu unalala kwenye simenti, ni mfungo. Kuna mfungo wa kulala, wa kuacha kulala pazuri unaenda kulala paka, ni mfungo. Kuna mfungo wa kutoka hapa huku mjini kwenda mlimani, mlima Mbeya, ni mfungo. Kuna mfungo wa kutoka kwenye watu wanakunywa supu, unakula vizuri, unajitenga, unakwenda mahali ambako hakuna chochote, ni mfungo. Kuna mfungo wa kula kila siku jioni, ni mfungo. Kuna mfungo na kunywa maji, lakini usituletee kufa, usituletee kufunga mpaka unahatarisha maisha yako. Haiwezekani hiyo. Hafi mtu hapa kabla ya wakati wake. Raxford, ulikuwa unanipeleka kule mlimani na pikipiki, vipi nilikufa? Unaniacha huko nakaa huko. Hiyo mifungo ndio imenisaidia kuwa niwe na tani leo. Usifikiri naanza leo. Nimeanza kuinvest kwanza ndani kuwa niwe na kilo za kumiliki jitu lolote. Hata akija mkuu wa mkoa anamweka chini yangu. Hata angekuwa rais aweza kanibadilisha kwa ninachokiamini. Hivi unacheza na imani? Unacheza na imani wewe nini wewe? Unacheza na nilichokiamini? Mimi nina ushuhuda zangu hapa. Nimeona watu wanatajirika. Nitamwachaje Mungu? Nimeona watu wamevimbishwa matumbo wanapona. Nimeona vipofu kwa macho yangu wanaona. Nimeona viwete wanatembea. Eti kaje ka mtu kunibadilisha hivi ni nani huyo? Bila shaka mimi na wewe tutashindwana wewe. Lazima uondoke, mimi niendelee na ninachoamini. Ndio. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ukimwona mtu ananiwenga ni mchawi. Ukiona mtu ananiwenga ni mchawi. Na yeyote kwenye Biblia waliopambana na kushindana na watumishi wa Mungu walikuwa wachawi. Soma Biblia yako.
Anasema mtu huyu alikuwa pamoja na liwali Sergio Paulo.
Anasema mtu huyo mchawi, unamwona mchawi? Nikwambia wachawi wako. Huyo mtu mchawi alikuwa pamoja na nani?
Na liwali Sergio
Unajua liwali ni nani? Liwali ni waheshimiwa. Maliwali ni viongozi wa idara. Anaweza akawa mkuu wa wilaya, anaweza akawa mkuu wa mkoa, anaweza akawa ni yeyote kwenye idara, lakini ni kiongozi. Huyo mchawi, angalia wachawi. Wachawi wanapenda sana kukaa karibu na viongozi wakubwa. Yaani rais yuko hapa na kenyewe kako hapa. Yaani usifikirie yani kenyewe ni kama kadalali. Yaani hapo ukienda kule Chadema, ukienda kwenye CCM, ukienda wapi, kwenye idara idara, wale wao wanakuwa kama washambenga shambenga hivi. Yaani wao wanaweza kumdalalia mheshimiwa, alafu pia yani wanamdalalia na huyu, yani wako hapo kati wana balance mambo. Yaani wanaloga mheshimiwa, wanaloga na wale wanaokuja kwa mheshimiwa. Hujanielewa bado. Yaani hivi vichawi asili yao vinapenda sana kukaa na wakubwa wakubwa, na vyenyewe vinapenda ukubwa, vinapenda heshima, vinapenda ukubwa, lakini ule ukubwa vinautaka viupate kwa namna ya nguvu za kichawi, vipate heshima kwa nguvu ya uchawi wao. Unamwona anasema alikuwa pamoja na nani?
Na liwali.
Na liwali ambaye ni Paulo. Wakina Paulo wameanza msako msako. Hata wewe baada ya kwanza wokovu unaanza kuona mambo. Yaani unapoanza kuokoka unaanza kuona mara kwenye ndoto. Hey, mdogo, shangazi huyu. Unaanza kuona hey, mara tembo, mara twiga kwenye ndoto. Mara unaona pale kazini kuna mambo, mara unanyemelewa, unafanyiwa mambo fulani fulani. Ulikuwa hujui zamani, sasa hivi bwana yako wazi. Baada ya maombi haya unaanza kuona kuna vitu vinakuja vinakuwa hadharani. Vinaanza kuja vinakuwa hadharani. Unaanza kujua hey, huyu kumbe ni paka. Unaanza kujua kumbe sio mtu. Unaanza kujua hey, kumbe mchawi. Hey, mchungaji, mimi nikwambia hapa kanisani sizungumzaji mchawi. Sijawahi na najielewa. Yaani kwa kilo na nilizo nazo nazielewa. Na sizungumzii. Ukiona mtu mwenyewe huyo usimfuatilie. Unajuaje Mungu amekusaidia? Ile tamu. Unajua mshirika mwema sana yule, unajuaje? Alikuwa mwema sana. Alikuwa mzuri sana, unajuaje?
Ningekwambia wewe, mimi najua, mimi ningekwambia wewe si najua ni ngano. Yesu anasema acheni ngano na magugu vimee pamoja. Unajua hiyo maana ya sentensi Yesu alikuwa anaizungumzia ilikuwa na maana gani? Yaani anajua siku zote gugu likiwa katikati ya ngano lina tabia ya kunawiri hata kuliko ngano. Lina tabia ya kustawi vizuri, lina ustawi. Yaani hilo gugu ni kwa liko kwenye kwaya, unasema tunaenda mbinguni leo. Sasa mimi wewe nikwambie huyu ni mchawi, utanielewa? Yaani mimi sasa nijichanganye na kuambia na wewe unaamini. Hey, tuko sawa hapa. Sawa. Na lenyewe gugu liko sawa. Tena linapendeza hata kuliko wewe, lina sauti namba 1. Alafu mimi nijichanganye nikwambie unajua hilo ni gugu. Na ndio maana Yesu akasema yaacheni magugu na ngano vi. Anajua uking'oa ngano hazijakomaa, gugu hilo litang'oa na ngano nzuri zingine nyingi sana. Unapata akili hiyo? Kwa hiyo usinione, unajua mchungaji sasa hivi haoni, hana macho ya kiroho. Dogo, tulia tu, kuwa mchungaji na wewe. Yaani naweza nikaona ila siwezi nikakwambia. Maana ninavyokujua wewe utanishitaki, utasema alisema. Maana wewe umekaa tu unatafutiza kosa langu. Jamani hai. Jamani unafunguliwa? Unafunguliwa hapo. Hawa wakina Paulo tayari, unajua kule juu Biblia inasema Mungu alimuomba Mungu, baada ya maombi tayari wakapata nini cha kufanya. Alafu wanatakiwa waanze kazi. Hawa wanaenda huku, Mwansile na Aaron mnaenda hivi. Selina mzee wewe nani Malema na mzee Joseph mnaenda huku. Kulingana na uwezo. Hansi na yule baba Blai mnaelekea hivi. Unanielewa? Na ishapangwa hiyo kuwa nyinyi mnakwenda hivi. Hakuna wa kuwatawanya wa kwenda hivi. Kitakachowatawanya hapo labda uchawi. Sasa huu uchawi ndio nani kuelekeza hapo chini? Ndio uliwatawanya hapo. Unachelewa wewe msomaji.
Mtu huyu alikuwa pamoja na liwali Sergio Paulo, mtu mwenye akili.
Ndio. Paulo mtu mwenye akili sasa ni wewe. Mtu aliye na Roho Mtakatifu, bausa la rohoni. Lenyewe halichelewi kuelewa mchezo. Michezo ya kichawi inapokuja na silaha zao, lenyewe linaelewa kwa sababu linaye Roho Mtakatifu, lina macho ya rohoni, linaelewa mambo ambayo yanataka kutokea ya uharibifu, linaelewa, linakuchunga kwa Roho wa Bwana. Mimi kama mimi sina uwezo wa kuchunga wewe, isipokuwa Roho wa Mungu. Mungu aliye ndani yangu ndiye ana uwezo wa kukufundisha wewe. Anasema, anaanza na Paulo, useme ni mimi. Yaani chukue nafasi ya Paulo. Paulo mtu mwenye akili nyingi.
Yeye liwali aliwaita Barnaba na Sauli.
Wewe angalia kwenye injili hiyo. Wale wamepangwa waende na nani? Na Paulo na Barnaba. Na yule liwali, leo tungesema rais. Wewe mfikiria, baba naitwa mimi kwa rais. Tule chakula cha jioni pamoja na Pastor Fadhili. Ndio kama unanielewa. Au labda mchungaji Fadhili na mtu fulani tunaweka Barnaba pale, labda wewe tunataka twende pamoja kwa rais. Hivi wewe ndio hiyo kesho tunataka kwenda kwa rais, kwanza usingizi tunalala. Yaani unaangalia kwanza nitavaaje? Unavaa hii inagoma. Mimi nikwambia hata kuvaa anapokuja kanisani naangalia Roho Mtakatifu nivae ipi? Maana leo naenda ibadani. Hata kama naenda kwa rais lazima niangalie leo Bwana Mungu naenda ibadani au naenda kwa mheshimiwa. Ni wa dunia yule tu.
Unaona, nielewa? Unaanza kujipanga, nivae vipi? Hata mwendo. Unajaribu kutest kutembea hivi, hapana, unaanza upya. Sio kama unanielewa? Alafu vyombo vya habari Tanzania yote, dunia yote, maana ile ni maarufu kwamba yani mimi na Samson tunaenda kwa mheshimiwa, tumeitwa. Wale wameitwa waende wakawadadavurie ile neno, maana hawa jamaa wamesikikwa kwenye injili yake Barnaba na Paulo. Biblia mpaka imefika mahali inasema wale waliopindua ulimwengu. Unawasikia? Wale waliopindua ulimwengu na huku wamefika. Jamaa walikuwa sio wa kawaida hawa. Hawa jamaa walikuwa sio wa kawaida kwenye injili hawa. Wewe umeshindwa hata kumpindua mama yako, umeshindwa kupindua hata familia, umeshindwa kupindua mume, umeshindwa kupindua dada, mpaka sasa analewa tu. Alafu tunataka tukupe madenza haya ya kusaidie, unaanza kuyang'onga. Leo nakuambia kwa jina la Yesu, naondoa aina ya uchawi huo kwa jina la Bwana aliye hai. Hata nakuonyesha hawa wazi, hawa jamaa waliopindua ulimwengu wanarudi. Leo ninakutuma, Mungu amekuweka kwenye familia ile, unataka ufanye mapinduzi. Yaani wewe unasali, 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 umekamata hata mchawi mmoja wewe. Wewe utafute kanisa la kusali kama ukamati wachawi, kama watu hawaumbuki mpaka leo. Acha ulegevu wewe. Acha. Mungu amekuweka pale kwenu, kwenye ile familia, usilaumu. Mama hajaokoka, pindua. Mume hajaokoka, pindua. Na kutuma ukapindue. Na kutuma wewe ukapindue. Hey, hasa ulimwengu akina Paulo, unajua wale ulikuwa ni ulimwengu mzima. Na wewe ulimwengu wako ni kwenye hilo eneo lako. Kwenye kaeneo kako na wewe nakutuma leo ukapindue. Walikuwa wanaenda hivi na wageuza miguu juu kichwa chini. Walikuwa na uelekeo huu, wanageuka, badala ya kwenda huku wanaenda huku. Baada ya kwenda kilabuni waanze kwenda kanisani. Na kutuma wewe Paulo. Hapo naanza naona unaanza kuelewa. Paulo.
Yeye liwali akawaita Barnaba na Sauli
Yeye liwali akawaita Barnaba na nani?
waje kwake
Wale wale ambao wametumwa wawili. Waende wapi? Waende wapi?
Antiokia.
Kwa liwali. Sema weka rais pale. Weka rais, mkuu wa mkoa, mheshimiwa yeyote unayemjua.
Akataka kulisikia neno la Mungu.
Na kuna watu ni kwamba wanatamani. Yaani mmoja wapo, yani hata watu kama wanakataa injili, kuna watu wanatamani. Wanatamani kabisa wakae kwenye uwepo. Wasikilize na kusikiliza, maana chanzo cha imani ni kusikia.